Katika wilaya ya Uyui mkoani Tabora wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kubadilisha mkandarasi anayesimamia ujenzi wa skimu ya umwagiliaji Shitage wa kampuni ya Western Construction Company Limited ya wilayani Igungwa kwa kuchelewesha kukamilisha ujenzi wa skimu hiyo. Mradi huo ulitakiwa kukamilika Februari 28 mwaka huu, lakini hadi sasa una asilimia 5 tu ya ujenzi. Pendo Salu anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wakulima wa zao la mpunga wamesema mradi huo endapo ungekamilika mapema mwezi huu kama ilivyotarajiwa ungeweza kuwakomboa katika kilimo, lakini hadi sasa wamepoteza matumaini na mradi huo.
Huyu mkandarasi kwa kweli hajaridhisha namna ya utendaji wake wa kazi. Tangia ameanza, mienendo zake hazikufaa hasa, ni za polepole sana.
Tunashauri serikali ibadilishe mkandarasi kwa kuwa mkandarasi huyu hatoshi.
Awali kaimu mkuu wa wilaya ya Uyui Mwalimu Queen Mlozi amemweleza mkuu wa mkoa hali ya ujenzi wa mradi huo.
Sio nzuri kwa sababu mkandarasi alipewa kazi tangu tarehe 1 mwezi wa 10 2016 na anatakiwa kuikabidhi kazi hii tarehe 28 mwezi wa pili.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ambaye amefika eneo la mradi ili kukagua maendeleo ya ujenzi akataka kujua sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huo kutoka kwa meneja wa mradi, ingawa mkandarasi tayari ameshalipwa malipo ya awamu ya kwanza zaidi ya shilingi milioni 300.
Tuambie kwamba mlikuwa wapi? Kazi hii haijafanyika hapo.
Kulikuwa na ucheleweshaji kama unavyosema, ni kwamba mobilization ilichelewa. Kwa hiyo baada ya hapo yeye aliniandikia barua kwa maana ya kwamba anataka kuahirisha kazi za ndani ya shamba baada ya kuwa mimi nimeshampa barua, kwa sababu mitambo haiwezi kuingia humo. Nikamwambia kwamba majibu ya hiyo yataamuliwa kwenye site meeting ya mradi, mimi siwezi kuamua kama msimamizi wa mradi.
Mwanri akatoa maelekezo kwa mkandarasi huyo.
Mimi nawapa muda wa wiki moja, mmemaliza kazi hii niambie by weekend hii lazima nipate msimamo kamili wa maelekezo niliyotoa.
Huu ni mradi wa umwagiliaji uliopo katika kata ya Shitage hapa wilayani Uyui ambao unapaswa kukamilika tarehe 28 mwezi wa pili, lakini hadi sasa haujakamilika na wananchi wanalalamika. Kutoka wilayani Uyui, naitwa Pendo Salu wa Channel 10.